Mume wangu, mbona konokono amelala ghafla kwenye jumba lake?
Kiukweli hata sielewi. Hata mimi mwenyewe nashangaa ghafla tu iseme nikata.
Pole sana mume wangu, utakuwa umechoka tu na kazi. Alafu nilipokuwa nafanya usafi humu ndani nikakutana na hivi vidonge. Wewe ndio unayevitumia?
Ndio. Kuna muda kichwa kinakuwa kinaniuma.
Lakini mume wangu, hizi si Viagra? Alafu zinatumika kwa matumizi ya...
We mwanamke, mbona unapenda kujiamulia mambo? Kwa hiyo sasa unajua mpaka Viagra, si ndio? Unajua kila dawa matumizi yake. Mbona unapenda kunichimba chimba? Mke wangu, mbona unajua kila kitu? Vingine punguza. Kuna muda mwili wangu unachoka na kazi, kwa hiyo inahitaji kupata vibing. Na nikwambie kitu kimoja, ukiendelea na mfumo huu wa maisha, udugu mume utamkosa.
Naomba unisamehe mume wangu, lilikuwa tu ni swali nimeuliza. Kingine nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Ni kuhusu mama. Nilikuwa naomba umwambie mama arudi nyumbani. Unamjua tena mama yangu ni mtu wa hasira hasira, kitu kidogo tu anakasirika. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongee naye, kwa sababu ukiongea naye wewe atakusikiliza.
Halo, habari ni mbaya. Kile ulichokifanya nimepata mimba, na baba mchungaji anajua mimba ni ya kwake na aliyakuwa sio ya kwake. Yaani unisaidie nini vipi sasa? Yaani unisaidie nini vipi sasa? Nisikilize nikwambie, unachotakiwa ukifanya ni wewe kunipatia hela, mimi nitoe mimba. Manake siwezi kuendelea nayo. Yaani anaileaje mimba ni ya kwake? Mimba ni yake Mkango. Hii mimba sio ya mume wangu. Yaani kiufupi ni haimuhusu chochote. Mwenye mimba ni wewe. Hela unanipa. Yaani pesa ya kutoa mimba utanipatia. Anaileaje mimba iliyokuwa sio ya kwake? Ebu naomba unisikilize. Halo? We mshenzi. Afu kumbe we ni mpumbavu eh? Halo? Amekata. Afu kashika tanitebile gete akagetege kwa nina tena masara gete nachanganyikiwa. Ule nikatera simu aliyo ni ngumbe yako. Onyandala hunipanda mtwe. Taona kushughulikia tu nawe.
Karibu.
Karibu. Nakuja. Dada, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, hujambo?
Sijambo. Mama, mbona imekuwa ghafla? Kuna nini?
Ah, hakuna cha ghafla mwanangu. Nimeamua kuja. Maana si kitu mwanangu, umezama kwenye dimbwi la mapenzi. Macho yako hayaoni, masikio yako hayasikii, na ubongo wako umeganda kwenye dimbwi la mapenzi. Nikaamua nije na dada yako tuje kukaa hapa, ili kama kuna chochote kile kibaya sisi tuweze kukulinda. Nakupenda sana mwanangu, sipo tayari kukupoteza kabisa. Naumia moyo wangu nikikuona bado unamfatafata Kaniki.
Lakini mama, ungenipa taarifa na mimi ningemwambia mume wangu kuwa mnakuja.
Hakuna sababu ya taarifa. Ndio ugeni nimehamia mwanangu. Chukua mabegi kaweke ndani, nenda kamuonyeshe dada yako chumba cha kulala.
Oh, karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante.
Haya, habari za huko?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba. Haya, mwanangu, nataka unijengee nyumba hapa ya vyumba vinne na ramani iwe ile ile kama ya Baba Hamisi, na ikiwezekana mafundi wawe wale wale waliomjengea Baba Hamisi.
Mama, sasa mbona sikuelewi?
Usichonielewa nini? Nilichokisema kwamba unijengee nyumba ya vyumba vinne na hiyo nyumba iwashangaze watu.
Mama, umeongea kuhusu kujenga nyumba. Mama, unajua kabisa mimi mwanao mjini najitafuta. Mungu akipanga mimi lazima nikujengee nyumba. Wewe usijali kuhusu hilo.
Hebu nifuate. Unaionaje hii nyumba?
Ah, nyumba imejengwa vizuri tu.
Sasa hii nyumba ni ya Hamisi. Kamjengea babake na mama yake. Na sio nyumba tu, kamnunulia na babake pikipiki. Wewe unakwama wapi? Eh? Hamisi ulisema mnakaa sehemu moja na mnafanya kazi pamoja. Sasa inakuwaje Hamisi anapata mafanikio, wewe ufanikiwi? Eh? Unakunywa pombe? Unavuta bangi? Sasa inakuwaje? Eh? Una wanawake huko mjini? Mbona wenzangu wamezaa, mimi kama nimetotoa? Eh? Unakwama wapi mwanangu?
Hamisi kweli. Hamisi kweli.
Kweli nini?
Sio kumnunulia pikipiki babake na kuwajengea nyumba. Oya, Hamisi mama anamiliki gari kali. Mimi ananishangaza.
Sio unashangaa, mwenzio ana akili. Ndio maana unaona ana mafanikio. Na ndio maana niliachana na babako kwa sababu ya ujinga huu wa kuendekeza starehe. Unakwama wapi mwanangu? We unajua maisha ambayo umeniacha nayo. Eh? Kwani unafanya hivi?
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya
Si. Hamisi zile anatoa wapi?
machozi ya damu. Wanapanda ngazi,
Nyumba, gari, pikipiki.
kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi?
Ah, mama samahani, nimekuita hapa kidogo na mazungumzo na wewe.
Sawa, zungumza baba, nakusikiliza.
Ah, kiukweli mama, hali ya binti yako inaendelea vizuri na hata kazi za hapa nyumbani na imani ni chache. Sasa tulikuwa tunakuomba mama yetu, kama utakuwa na ratiba zingine basi unaweza ukarejea tu nyumbani, na ikitokea hali imebadilika, mke wangu, basi nitakupigia simu ili uweze kutupa msaada. Lakini inaweza ukawa na ratiba zingine ukashindwa kuzifanya kwa sababu yetu, ukawa unahofia hatujakupa ruksa, lakini mama, tumekupa ruksa uweze kwenda.
Kiukweli baba, mimi ni kuondoe tu hofu. Swala la nyumbani mimi sina changamoto yoyote na sina shughuli yoyote ya kufanya. Nipo tu nyumbani. Kwa hiyo swala la kuondoka kwangu mimi bado litakuwa, yani bado nipo sana. Na kuhusu huyu kijana mimi namjua. Akikasirikaga yule waga na tabia ya kupiga piga ovyo. Sasa anaweza akaja akampiga dada yake gumi la tumbo akamsababishia ujauzito wake mwenzio ukatoka.
Kwa hilo mama, sidhani kama ataweza kumpiga.
Anaweza. Baba, wewe umjui yule, mimi ndo namjua vizuri yule mtoto. Tangu mdogo nimemlea mwenyewe, akili zake nazijua. Yaani hapo mimi baba aondoke yeye ndo na mimi nitaondoka. Lakini kama bado yupo hapa, basi mimi bado nipo sana tu.
Basi sawa mama.
Haya. Ila akiondoka na mimi nitaondoka.
Baba, baba. Baba, mbona umekuja bila kunipa taarifa tena jamani?
Nimekuja kwa ajili ya kumuona mchumba wangu na leo naondoka.
Sawa. Sawa. Baba, nilikuwa naomba tutoke mara moja.
Tukafanya nini yani?
Baba, nakuomba, hebu nisikilize kwanza mimi. Hatutaenda mbali na ninahakikisha utachoka, ni pale tu.
Alafu mbona umekaa huku vichakani baada ya kusogea nyumbani kule?
Hapana, huko siendi sasa. Na ndio maana nimejificha hapa, sihitaji mama anione.
Okay, sawa. Basi ngoja nimwage mama kwamba natoka.
We baba, ese. Usimwambie mama. Usimwambie mama baba. Ningetaka mama ajue basi nilikuja huku.
Okay. Sawa, tangulia. Mchungaji, unajua unanichanganya. Tunaelekea wapi?
Ni pale tu, sio mbali. We twende.
Aha, tunaenda kufanya nini?
Baba, hebu nifuatishe mimi sasa.
Hebu nisikilize. Unajua sikuelewi, ufunguki tangu nyumbani. Unaniambia twende, tunaelekea wapi? Nahitaji nijue.
Tunaenda kutimiza sharti la chama.
Inaonekana unapenda sana kuingia kwenye chama.
Hilo liko wazi baba. Twende baba.
Mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari yako mama mchungaji?
Mungu anasaidia kwa kweli.
Oh, come. Mbona hujaondoka?
Eh? Mama jana aliniambia kwamba nibaki, kwa hiyo nimebaki. Nategemea leo ndo nitaondoka.
Na sasa hivi unaelekea wapi?
Eh? Oh.
Anaenda kwa baba mchungaji, anaenda kupata baraka kidogo. Nadhani ni kwa ajili ya huo uchumba wenu, sijui wenyewe.
Oh, kama ni hivyo itakuwa vizuri sana tukiongozana ili tukapate baraka kwa pamoja kutoka kwa baba mchungaji na aweze kubariki uchumba wetu.
Ni sawa, lakini kwa jinsi nilivyomwelewa Clam ni kama anahitaji akamwone baba mchungaji kwa sasa hivi kwanza akiwa mwenyewe, afu baada ya hapo nadhani mtaondoka wote, si ndio Clam eh?
Nesi ni sawa pia, haina shida.
Mama mchungaji, acha tu tuongozane, ni vyema sana tukapata baraka zake.
Ah. Yeah. Kwani wewe Eliza ulikuwa unaenda wapi kwanza?
Naelekea nyumbani, natoka kuangalia mazao.
Ah, saa mimi nilikuwa naona ingependeza zaidi kama ungeenda nyumbani ukapumzike. Alafu siku nyingine utaongoza naye. Haijakaa vibaya pia hiyo. Ni hivyo tu.
Oh, oh, ah, eh, ah, eh, ma mchungaji, mi nadhani acha niongozane na mchumba wangu nyumbani ili mradi nikasalimie pia wazee. Tutatenga siku, tutakuja muda mwingine huko.
Ah, ni sawa pia. Yeah. Ene nikele na lohya. Iyo noli Clam kakichaka tumeshafika linashindwa. Kakichaka kako tu pale. Yale kushika kweli.
Anafanana na Mr. Bean.
Mama.
Eh, baba.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Habari za utokako?
Ah, namshukuru Mungu mamangu.
Habari yako shemeji?
Salama za wewe?
Salama. Mume wangu, karibu.
Asante. Mama, mimi niko ndani kidogo.
Aya babangu.
Shemeji, naona umetulia mwenyewe.
Nilikuwa nashangaa shangaa shemeji.
Okay. Kama nilivyokuambia mimi sio vitu vyangu hivi.
Nakumbuka.
Yeah. Vipi, mbona kama unaonekana ni mtu mwenye mawazo? Kuna shida?
Hamna shemeji, lakini nilikuwa natamani nipate wasaa kuongea na wewe. Sasa hivi ulivyokuja, na imani tunaweza tukaongea. Ah, shemeji, mimi nimefikiria kuondoka kesho.
Mbona ghafla? Kuna sehemu yote labda tumekukosea?
Hamna shida shemeji, ni vile tu nimepamisi nyumbani, najua ni muda mrefu sijaenda. Kwa hiyo nilitamani niende japo nikasalimie.
Una uhakika? Kama kuna sehemu labda tumekukwaza au dada yako amekukosea, ni bora ukaniambia kuliko kuondoka na kinyongo shemeji.
Shemeji, nikuhakikishie kuwa hakuna tatizo lolote,
Na kama nitaenda huko nitawamisi, basi nitarudi. Hapa ni nyumbani bwana. Hamjanifukuza nyinyi.
Basi sawa. Kuhusiana na swala la nauli nitalifanyia utaratibu, kwa sababu nilishuka bila kujiandaa na hapa sina pesa. Vipi, hatuchezi taarabu? Ah, tucheze bwana, tuvaibike bwana. Shemeji, tucheze bwana. Ah, twende. Twende hapo. Shemeji, ai eti Juma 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 dede. Ah.
No, napata chakula.
Aya bwana, napata riziki ya usiku.
Ah, sasa mama, mimi kesho ndo narudi Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kupambana na harakati zangu. Ah, na unajua kabisa kule mjini mamangu kule mambo ni magumu, kwa hiyo nahitaji baraka zako na dua zako mamangu.
Haya bwana, nakuombea kwa Mungu, baraka zangu na dua zangu zikawe zote kwako.
Mimi mamangu nashukuru.
Hivi baba, mwenzio amefanikiwaje mpaka wewe unashindwa kufanikiwa? Kwa nini na wewe usifanye ukafanikiwa? Umekaa mjini, huu ni mwaka wa pili sasa.
Mama, mji una siri nyingi sana, na usione watu wanafanikiwa, watu wanafanikiwa kwa vitu vingine.
Sasa hivyo vitu vingine natakiwa uvifanye ili uweze kufanikiwa. Kwa nini usifanye na wewe ukafanikiwa? Kibaya ni kuua. Pambana mwanangu, kaza.
Mama, ni haki yako kuongea hivyo, lakini mama, wewe huijui Sinza wewe, au hujui Tabata, au hujui Kinondoni, au hujui Magomeni mama. Laiti kama ungekuwa unaijua usingekuwa unaniambia hivyo, ungekuwa unaniombea dua mimi huko napoenda nipate riziki, Heri yangu ionekane, watu wanione na mimi niwe napata chochote kitu.
Mimi naona unanichanganya. Tatizo wewe unaendekeza starehe, wenzako wanafanikiwa, wewe unaendekeza starehe. Ukiambiwa ufanye ufanikiwe, mara unasema hivi, mara unapita hapa, mara mama, mara imekuwa. Namshukuru Mungu nimekuona ukiwa mzima. Nenda kajiandae ili kusudi kesho uanze safari.
Mama, mi naondoka. Akiamka Chi utaniagia.
Alhamdulillahi ya rabbil alamina. Mwenyezi Mungu, sijui nikupe nini. Umenisikia dua yangu na kilio changu. Yaani we mbwa, nilikuwa na kuchukia humu ndani. Hivi una haya wewe? Waula haya wala hujui vibaya? Mwana Isaya, mwana mkapa baya wewe. Mtoto wa kiume unajibweteka bweteka tu, unajiendekeza tu. Haya, kilichokutoa huko kuja kukaa hapo kwa mtoto wangu kitu gani? Wewe una udugu na mwanangu, wewe una udugu na mimi wewe? Yaani tena hamli yangu ninavyokupiga hizi laana, kama ukagongwa na gari ukafia mbele ya safari huko. Mbwa mkubwa wewe. Kwani una ndugu wewe? Huna wazee, huna wazazi? Mpaka unamng'ang'ania mtoto wangu, umezaliwa naye wewe? Tena usitake kuharibu bahati ya mwanangu. Kama nuksi umezaliwa nazo wewe, mtoto wangu kazaliwa na bahati. Huo mguu wako ukiutoa hapa, ukome kurudi tena hapa. We mbwa wewe, nitakufanya kitu kibaya, ndugu zako wataniona mimi mbaya. Shetani wa mguu mmoja wewe. Nenda mwana kwenda huko kapate laana ukafie mbele ya safari huko.
Kila la heri.
Sio kila la heri tu, kila la shari. Na popote nitapokutana na wewe, mbwa mkubwa wewe, usokuwa na haya wala usojua vibaya. Mtoto wa kiume utaacha ndala.
Shetani mkubwa wewe. Yaani amri yangu mwenzenu. Yaani uwezo wa kuchinja mbuzi sina, nitachinja hata kuku, mradi tu nimwage damu. Yule mbwa kwao asifike, afie njiani.
Mama.
Hey, baba mchungaji karibu.
Asante mama. Nimemkuta Clam?
Hapana, Clam mbona amerudi mjini tangu asubuhi.
Kaondoka?
Hey, vipi? Una shida naye?
Hapana mama. Nilikuja kumwomba msamaha kwa kitendo kilichotokea mjini.
Oh. Mbona mwanangu yeye alishakusamehe? Hata mimi pia nimekusamehe. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Mama, ya kweli hayo?
Kweli.
Ah, nashukuruni sana jamani, mmejua kunistiri. Nashukuru mama yangu.
Usijali. Karibu.
Ah, mama, lakini nimepamisi mjini.
Eh.
Ah, nimepamisi sana jamani. Yaani nakuwa kama naona yale mazingira. Ah, kama nirudi hivi.
Mama mchungaji, umenikuta hapa nina kazi nyingi zinanisubiri. Afu unakuja kunieleza utumbo wako. Naomba ondoka uniache niendelee na kazi zangu.
Lakini haikuwa kwa ubaya mamangu. Nisamee mama, pia naweza kuondoka.
Kumbe unaweza kutumia hii?
Eh, ni nzuri tena inang'arisha sana nguo.
Eh? Basi ningekuwa mimi ningefua tu na mikono yangu. Ningeendelea tu kuumiza mikono hii. Ah.
Jamani, mshaamka?
Ah, tumeamka muda tu mwanangu.
Sasa niliongea na mume wangu jana kuhusu ujio wenu na amekubali. Lakini ametoa masharti kidogo. Kuna kile chumba cha mkono wa kushoto haruhusiwi mtu yote kuingia isipokuwa yeye peke yake. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu, kile chumba msikifungue.
Sikitu, amka wewe. We mtoto wewe. Hebu amka mwanangu. Jiulize kwa nini anakukataza usiingie kwenye hicho chumba? Kwa nini? Kwa nini akataze mtu yeyote asiingie kwenye hicho chumba? Kina nini? Hapo lazima ujiulize na majibu yapatikane. Twende huko huko ndani.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za miiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Oh, wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi. Big Boss, je, thamani.